Pendwa wana wa Mungu na wasalimu katika Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tunayo fursa nyingine njema tena tunapomwomba Mungu Baba kwa habari ya kuyafanya maneno ya Mungu. Anayekuletea neno la Mungu ni mimi mtumishi wa Mungu, jina langu naitwa Christian Mwabukusi wa huduma ya Madhabahu ya Kristo, na kitabu tunachokitafakari ni Mathayo sura ya 7 mstari wa 24. Na neno la Mungu linasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mungu Baba, niko mbele yako na watoto wako wote, tunatafakari na kuomba. Ninakuomba Roho Mtakatifu wa Mungu, wewe unayemtukuza Yesu katika maisha yetu, ujihusishe katika jambo hili. Ninakuja mbele zako kwa toba katika damu ya Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ninaomba tukubalike mbele zako. Roho yangu na roho za nafsi za wenzangu na nafsi yangu na nafsi za wenzangu, miili yao na mwili wangu, mazingira yote waliopo, Baba, ninaomba yote yatakaswe kwa damu ya Yesu. Ninakutaka wewe na nguvu zako zote. Tunapotafakari Baba, ninaomba utupe uwezo wa kuyafanya kwa utukufu wa jina Yesu. Hapa nakushukuru, amen. Wapendwa wana wa Mungu, unaelewa sisi ni roho ambazo zimepewa miili. Ni roho ambazo zimetoka kwenye ulimwengu wa roho zikaja duniani zikavikwa miili. Sisi ni viumbe ambao sio wa ulimwengu huu, lakini Mungu alitupa miili hii ili tuweze kuishi katika ulimwengu huu. Na kwa hiyo wajibu wetu sisi ni lazima tushirikiane na ulimwengu wa roho. Yesu anasema kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya. Kwa hiyo yako maelekezo ambayo yanaletwa kutoka kwenye ulimwengu wa roho yanayoingia kwenye roho yako, halafu yakiingia kwenye roho yako unayatafakari kwenye nafsi yako, halafu baadaye mwili wako unatakiwa ufanye. Yesu alisema hivi, mtu wa rohoni, upepo uvuma upendako na sauti yake waisikia, wala hujui unaotoka wapi na unakwenda wapi. Kadhalika mtu wa rohoni. Alisema katika Yohana kwamba upepo huvuma upendako na sauti yake mwaisikia, lakini hujui unatoka wapi na unakwenda wapi. Yohana sura ya 3 mstari wa 5. Au nianzie mstari wa okay, ngoja wa 5 mpaka wa 10. Yesu akajibu, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Usistaajabu kwa kuwa nalikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo huvuma upendako, na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa roho. Unaona, Yesu anasema mtu aliyezaliwa kwa roho ni kama upepo. Sasa anapoongelea upepo, unaweza ukausikia, unaweza ukauona, unakupita, lakini hauelewi umetokea wapi wala unakwenda wapi. Hapo anaongelea kwamba roho zetu zinatakiwa kuwa connected na mbingu na kule mbinguni. Na wacheza sinema wengi, kwa mfano kuna sinema moja ya Superman, Superman 1, Superman 2, Superman 3, Superman 4, utakuta wanaonyesha kwamba kulikuwa kuna sayari huko, halafu sijui wazazi fulani wakamweka mtoto wao wakamwachia huko, akadondoka duniani, halafu akaja akawa anatembea kwenye dunia hii, halafu anaonekana viumbe wengine wa kutoka kwenye sayari hiyo ambao walikuwa na uadui na baba na mama wa huyo mtoto, nao wanatoka. Wanapotua duniani, kwanza walitua kwenye maji, halafu akaonekana wanaanza kutembea juu ya maji. Wanaonyesha kwamba wana miujiza mingi watu wa sayari nyingine. Sasa sisi sayari yetu ni mbinguni aliko Mungu Baba. Sisi sio wa ulimwengu huu. Kwa hiyo nataka uelewe hiyo. Kwa unaposema kwamba kila afanyaye maneno asikiaye maneno yangu na kuyafanya, unayasikia kupitia roho yako, unayasikia kupitia nafsi yako, halafu unayafanya. Na kwa hiyo utakapoyafanya, watu wa ulimwengu huu watakushangaa, watasema huyu jamaa yukoje? Mbona anafanya vitu ambavyo Sasa wewe kumbe unasikia, unamsikia Mungu anakwambia hapo duniani fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Sasa kwa sababu hivyo vitu utakavyokuwa unavifanya viko tofauti na malezi ya watu ambao umekuwa nao, lazima wachanganyikiwe. Unaona? Na sio lazima wewe uwaridhishe wao. Wewe fanya. Ndio kwa hatua za kawaida kabisa nilikuwa nakuonyesha pale kwamba ukitaka kujenga nyumba fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, weka sadaka, sijui nguo nini, weka sadaka. Nilikuwa nakuonyesha tu kwa namna ya kiroho kwa kupitia neno. Hiyo nilichokuwa nafanya ni kupitia neno. Unaona? Kwa hiyo mtu wa rohoni kwa mfano hata kwenye mfano kwenye kanisa kwa mfano, Mungu anaweza akakwambia nenda pale kanisani ukawe unafanyia maombi yako kwenye geti tu, kwenye geti la kuingilia kanisani. Kwa hiyo unafika pale kanisani kwenye geti, unasimama unaomba, unasimama unaomba, unasimama unaomba, baadaye unaingia kanisani. Sasa watu wengine wakikuona wanaweza kusema sasa yule jamani mchawi. Huwa anafanyaga nini pale kwenye geti? Mbona anafanya kila siku? Unaona? Kwa sasa Mungu ndio anayekupa maelekezo. Mungu ndiye anayekupa maelekezo. Lakini nilisema mwanzoni kwamba Mungu akikupa neema ya kuweza kusoma Biblia hii na kuirudia na kusoma na kuirudia na kuisoma, utapata mbinu za namna ya kuyafanya maneno ya Mungu. Kwa hiyo mbinu ambayo nimekupa wewe ni moja tu ya kutumia sadaka. Lakini unaweza ukatumia vitu vingine kama ishara ya kuyafanya maneno ya Mungu ama kufanya kitendo cha imani. Yakobo, kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 2 mstari wa 14 mpaka 26. Ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa? Kwa mfano mimi naamini kwamba Yesu ni Mwokozi, alafu nikaendelea tu kukaa naamini moyoni kwamba Yesu ni Mwokozi, ama naamini kwamba Yesu ambaye ni Mwokozi wangu atanipa chakula, halafu mvua zinakuja silimi. Unaona? Halafu nasema naamini tu kwamba mahindi huko nje, yani shamba huko litalimwa. Naamini tu kwamba mahindi yatapandwa, na mimi nimekaa hapa tu. Naamini mahindi yatapaliliwa. Naamini mahindi yatavunwa. Naamini mahindi naamini ugali utakuwa kwenye meza. Sasa unafungua macho, meza haina ugali. Kwa hiyo imani lazima iwe na matendo. Ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akawaambia enendeni zenu kwa amani mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini? Yaani kwa mfano mimi nikwambia sasa wewe unaniamini mimi nakwambia nenda kale, bila kukupa mahitaji. Anasema lakini mtu anasema vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Lakini mtu nafsini mwake maana yake kwenye kiini chake. Lakini mtu atasema wewe unayo imani nami nayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu. Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vyema. Mashetani nao wanaamini na kutetemeka. Lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu kwamba imani pasipo matendo haizai. Kwa hata mapepo yanaamini, lakini mapepo hayajapewa mwili kama mimi na wewe. Kwa mapepo yakiamini hayawezi kusukuma hiki kiti, ila mimi nimepewa mwili ambao unaweza kusukuma hiki kiti. Kwa hiyo imani yangu lazima iwe na kitendo cha mwilini kinachoonekana. Mstari wa 20. Lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu kwamba imani pasipo matendo haizai. Je, baba yetu Ibrahim hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu? Waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo. Imani inakamilishwa na matendo yake. Maandiko yale yakatimizwa aliyonena, Ibrahimu alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa ni haki, naye aliitwa rafiki wa Mungu. Mwaona kwamba mwanadamu huhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo yake, si kwa imani peke yake. Vivyo hivyo na Rahabu yule kahaba naye, je, Hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipowakaribisha wajumbe akawatoa nje kwa njia nyingine? Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa. Kwa hiyo mwili huu, roho ikiondolewa tu inakufa, na pia imani ukiondoa matendo, nayo imani inakuwa imekufa. Ndio maana nasisitiza hiyo. Ukienda kwenye Luka, ukienda kwenye Luka 18 mstari wa 8, Luka 18 mstari wa samani, Luka 18 mstari wa 8, Luka 18 mstari wa 8 anasema, nawaambia atawapatia haki upesi, walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Imani duniani? Imani na matendo. Kila asikiaye maneno yangu na kuyafanya. Kwa hiyo tunavyo vitu vingi sana ndani ya Biblia, tunazo ahadi nyingi sana ndani ya Biblia ambazo zinatakiwa kufanyiwa vitendo. Unapoomba hizo ahadi unazifanyia vitendo vya imani. Lakini kitu cha kwanza ni lazima uamini kwamba Mungu yupo, alimtuma Yesu. Yesu ni nguvu, tena nguvu kubwa inayotawala mbinguni na duniani. Lazima uamini hivyo na uone hivyo. Halafu ukiwa na hiyo imani sasa, kupitia neno lake unaomba, unaomba. Lazima uamini kwamba Mungu ana nguvu, ana nguvu kuliko serikali, ana nguvu kuliko uchumi, ana nguvu kuliko ibilisi, ana nguvu kuliko changamoto yako. Lazima uone hivyo ndani ya nafsi yako, la sivyo utapiga mark time, la sivyo utapiga mark time. Lazima umuone Mungu kwamba ni mwenye nguvu katika jina la Yesu, lazima. Halafu sasa amini, amini. Kwa maana nyingine, utakapoomba anasema mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakaa ndani yenu, ombeni lolote na mtafanyiwa tu. Lazima uamini. Unaona? Kwa hiyo ndio hiyo. Utakuta kwa mfano Mungu anamwambia Musa kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 25 mstari wa kwanza na wa pili, afu nitaruka nitaenda mstari wa 8 na wa 9. Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka, kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda mtatoa kwake sadaka yangu. Kwa hiyo utachukua sadaka, wale watu watafanya kitendo cha imani cha kukupa wewe sadaka. Mstari wa 8 na wa 9, nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Ehe. Kwa hiyo wakitengeneza mahali nikae, wafanye kitendo cha kunijengea hema, mimi nitakuja kukaa. Ndio matendo. Unaona, ndio matendo. Lakini unapoomba lazima uchukue hatua ya imani. Unapoomba, wanafunzi ambao wamemaliza vyuo kwa mfano, unaweza ukachukua nembo ya shirika kama Vodacom, kama Airtel, kama benki ya NBC, NMB, CRDB, KCB, Standard ama Stanbic. Unachukua ile nembo, unaenda nayo nyumbani kwenu, unaweka bahasha pale ya sadaka, unaanza kumwomba Mungu kwamba Mungu Baba, naomba ajira, naomba ajira, naomba ajira. Una print zile nembo, utazipata kwenye mtandao. Ukienda kwenye Google andika Standard Chartered, utaona wana nembo yao ambayo imeandikwa S na C. Utafikiri nyoka wameungana hivi, S na C. Una print ile. Unaweza kaenda Stanbic utakuta ile kama ngao, una print ile kwenye karatasi, unakwenda unapiga magoti, unamwomba Mungu. Unayo sadaka yako kidogo. Sadaka yako ni ngapi? Labda shilingi 50,000 ndio hela ulio nayo. Unamwomba Mungu. Kama kweli wewe ni mfanyabiashara maarufu na unajua faida, unamwomba kwa sababu kama utatoa shilingi 50,000 kama sadaka na una uhakika wa kupata mishahara kila mwezi zaidi ya 50,000, wewe fikiria kwamba hiyo 50,000 kila mwezi utakuwa unapata 500,000. Ni kazi gani unaweza ukafanya wewe ukawekeza shilingi 50,000 na ukapata 500,000? Hamna. Lakini watu ni wazito kutoa sadaka, ni wazito mno. Ni wazito mno. Wako tayari anunue simu. Kwa mfano kama hii simu hapa Ni 1,500,000. Hii simu ni 1,500,000. Yuko tayari kununua simu ya 1,500,000 na kutoa sadaka shilingi 1,000. Na ndio maana mnakwama. Ndio maana mnakwama. Mimi siwaonee huruma, wachungaji wenu watawaonea huruma. Lakini wewe unatoa. Na wengine, kuna siku moja nilikuwa nasaidia kuhesabu sadaka kwenye kanisa fulani, nikakuta mtu ameleta 500 imechanika. Imechanika kabisa. Na wengine huwa wanaleta noti. Kuna moja nimeona ameleta noti ya Korea. Noti ya Korea, Korea Kaskazini, ambayo hata kwenye bureau de change hawapokei. Unaona? Kwa hiyo kama huna hela, huna hela tu. Yaani muombe Mungu, mwambie Mungu, Baba, mimi sina cha kutoa. Kwenye Biblia wako watu wengi walikuwa wana ugumu wa kiuchumi. Wana ugumu wa kiuchumi. Kwa hiyo wewe unatoa shilingi 50,000, sawa, kwa ajili ya kupata ajira. Unaona, utakuwa na uhakika wa kupata mshahara kila mwezi. Lakini pia unaweza ukawa unamuomba Mungu sadaka, unashika sadaka, unamwambia Mungu, naomba mtaji kwa ajili ya biashara yangu. Sadaka ni kitu kidogo sana kwenye baraka ambazo Mungu Baba anataka kukumiminia. Kitabu cha Mwanzo sura ya 17. Sura ya 15, samahani. Sura ya 15. Kitabu cha Mwanzo mstari wa kwanza pale mpaka wa 18. Nitakusomea mpaka mstari wa 21. Maana watu wengine nikiwaambia wasome hawasomi. Kwa ngoja niwasomee. Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi likinena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Kwa hiyo ndoto hapa ilikuwa ni ndoto, njozi, ndoto. Abraham akasema, Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski? Abraham akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Kaldayo nikupe nchi hii ili uirithi. Akasema, e Bwana Mungu, nipateje kujua kwamba nitairithi? Mungu akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwananjiwa. Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Huyo sasa ni Mungu anamwambia unipatie ndama. Mungu alagi nyama hizi za ng'ombe, lakini anamwambia Abrahamu, hebu teketeza ndama wa miaka 3, mbuzi nini, teketeza mali zako, ziangamize mali zako, hebu poteza. Unataka ujue kwamba utairithi nchi, poteza sehemu ya mali ambazo ni thamani kwako, zipoteze. Sadaka, unaelewa, hata unapotoa shilingi 10,000, Mungu Jehova hatumiagi shilingi 10,000, hatumii. Kwa nini anasema utoe? Manake muujiza umefungiwa ndani yako. Utakapoachilia kitu fulani, kile kitu unachokitaka kitaachiliwa kwako. Ndio maana yake. Kwa hiyo anasema akampatia wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Siku ile, mstari wa 18, Bwana akafanya agano na Abraham akasema, uzao wako nimewapa nchi hii. Kwa hiyo Abraham alitoa ng'ombe wa miaka 3. Ng'ombe wa miaka 3 ni shilingi ngapi? 1,000,000. Mbuzi wa miaka 3, mbuzi wa miaka 3 ni shilingi ngapi? 100,000. Kondoo wa miaka 3 ni shilingi ngapi? 100,000. Njiwa ni shilingi ngapi? 50,000. Njiwa mwingine 50,000. Kwa hiyo 100,000, 100,000, 100,000 jumlisha 1,000,000. 1,300,000. Akapewa ardhi yote ya Israeli. Ndio maana nimesema sadaka yako unayoitoa ni ishara ndogo sana kwenye baraka nyingi Mungu atakazokupa. Kwa sababu utakapoenda kuajiriwa benki kwa mfano, ulikuwa na nembo pale unamwomba Mungu, umeweka shilingi 50,000, umeweka shilingi 100,000, unaingia unamwomba Mungu. Sasa kuna mtu mmoja aliniambia, mtumishi, mbona huwa anapeleka sadaka kwa nabii fulani, lakini mtumishi, kila nikipeleka sadaka Biashara zangu zinapigwa hujawahi kuona duniani. Nikasema what? Akasema ninatoa fungu la 10, ninapeleka kwa nabii wangu, ambapo hapo hapo ndio nasali, lakini toka nimeanza kutoa sadaka, yani anasema nisipoenda kutoa sadaka utashangaa pesa yangu inakaa. Nikienda kutoa sadaka kwa huyo mtumishi pesa yangu inakufa. Sasa ngoja nikueleze, mtumishi wa namna hiyo ambaye ukipeleka na wewe unapata hasara. Ngoja nikuonyeshe mstari, kitabu cha Malaki sura ya 2. Kuna watumishi wengine wanakuwa wameshakorofishana na Mungu, wamemkorofisha Mungu, wanaishi tu kwa sababu nyinyi mnaona kama bado mambo yao yako sawa. Na watumishi wengi wanakuwa na ile tabia ya kiburi, hawataki kutengeneza, hawataki kumsikiliza Roho Mtakatifu, wanakuwa wameridhika, wamejikinai. Na sasa ukiona hiyo hali inatokea, mwambie huyo mtumishi. Nakupa hii Malaki 2 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 9. Anasema hivi: na sasa enyi makuhani, sasa huyo ni mtumishi, kuhani huyo, kuhani wako, amri hii yawahusu ninyi, kama hamtaki kusikia na kama hamtaki kuitia moyoni ili kulitukuza jina langu, asema Bwana wa majeshi, basi nitawapelekeeni laana. Anawaambia makuhani hapo, nami nitazilaani baraka zenu. Naam, nimekwisha kuzilaani kwa sababu hamyatii haya moyoni. Alafu angalia mstari wa 3 sasa, hapo inawahusu ninyi ambao mnatoa sadaka kwa hao manabii. Angalieni, nitaikemea mbegu kwa ajili yenu. Mbegu haiwi kwa kuhani, mbegu inakuwa kwa mtu ambaye anahudumiwa na kuhani. Mbegu manake mtaji. Ehe. Angalieni, nitaikemea mbegu kwa ajili yenu, nami nitapaka nyuso zenu mavi, naam, mavi ya sadaka zenu, nanyi mtaondolewa pamoja nazo. Nanyi mtajua ya kuwa mimi nimewapelekeeni amri hii, ili agano langu liwe na Lawi, asema Bwana wa majeshi. Agano langu naye lilikuwa agano la uhai na amani, nami nikampa ili aogope, naye akaniogopa, akalicha jina langu. Kuna watumishi wengi wanamchukulia Mungu kwa mazoea. Amekuwa yani, Mungu amekuwa kama shoga, amekuwa kama mtu wa kijiweni. Sasa sikiliza, usipoteze muda wako. Ukiona, ngoja kwambie, ishara ya kwamba huyo mtumishi anatoka kwa Mungu, sadaka unayoipeleka kwake lazima italeta majibu, lazima ikurejeshe mrejesho wa majibu. Unaona, anasema sheria ya kweli ilikuwa kinywani mwake, wala udhalimu haukuonekana midomoni mwake. Alikwenda pamoja nami katika amani na unyofu, na kuwageuza wengi hata wakaacha uovu. Kwa maana yapasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa, tena wapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake, kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Bali ninyi mmegeuka mkaiacha njia, mmewakwaza watu wengi katika sheria, mmeliharibu agano la Lawi, asema Bwana wa majeshi. Kwa sababu hiyo mimi nami nimewafanya ninyi kuwa kitu cha kudharauliwa na unyonge mbele ya watu wote, kama vile ninyi msivyozishika njia zangu, bali mmewapendelea watu katika sheria. Kwa hiyo ukiona unapeleka sadaka kwa mtumishi, amesema nitawapaka mavi ya sadaka zenu. Kwa hiyo nataka uelewe hiyo ni kitu, kwa sababu lakini ninaposema kwamba nenda kaombee nguo, weka sadaka juu, peleka sadaka kwa mchungaji wako, peleka sadaka labda kanisani kwako na nini, ukiona unapata vitu negative, unapotoa sadaka unapata vitu negative, ninakupa viashiria vya mtumishi ambaye amekwisha kumwacha Mungu. Kwa hiyo haiwezekani ukampa mtu hela ya sadaka alafu ukaondoka ukaenda ukapata laana. Haiwezekani, haiwezekani. Kwa hiyo nataka uelewe hiyo. Mungu Baba, niko mbele yako na watu wako katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tunakuomba kwa habari ya kuyafanya maneno yako, uwezo wa kuyafanya maneno yako. Nimefafanua, nimeonyesha kwa sehemu tu, lakini Baba, watoto wako watakapokuwa wanasoma neno na watakapokuwa wanatafakari na watakapoomba, ninaomba uwape kitendo cha imani cha kufanya. Na wewe Baba, naomba uwaongoze taratibu, uwaongoze taratibu katika kuwafahamisha namna ya kufanya katika ubinadamu wao.
Baba, ninaomba Roho wako Mtakatifu atawale watoto wako. Tunahitaji mpenyo katika maisha yetu, tunahitaji baraka katika maisha yetu ambazo Bwana umetupa katika Kristo Yesu, tukapate kuziishi, tukapate kuzishika, tukapate kuzitumia kwa utukufu wa jina Yesu. Amen. Ubarikiwe na Bwana.